What's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, kumekuwa kuna habari kubwa baada ya kocha wa Yanga Nabi kufeli michuano ya kimataifa, huku wananchi hao wakiwa target yao ni kuingia katika hatua ya makundi, ila wao wameushia katika raundi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa na hatimaye wameangukia shirikisho, na viongozi wa Yanga hawajaridhishwa na hali hiyo. Halikadhalika mashabiki wa Yanga hali hiyo haijawaridhisha, na kumekuwa kuna habari kubwa sana kuhusiana na kocha Nabi kufukuzwa ama kusitishiwa mkataba wake kuendelea kuhudumu katika klabu hiyo. Na mchambuzi wa habari za michezo George Ambangile ameliongelea hilo swala na kuwatahadharisha klabu ya Yanga kuwa kocha Nabi ameipa mafanikio makubwa sana klabu ya Yanga, ni unbeaten 43 hivi sasa katika michezo ya ligi kuu anayocheza. Hadi sasa hivi Yanga hajafungwa katika mchezo wote tangu msimu wa mwaka jana kupita, na wamefanikiwa kuchukua kombe la NBC Premier League, wamechukua kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo pia amewapa ngao ya jamii. Kwa hiyo Nabi amewapa mafanikio makubwa sana timu ya Yanga, na endapo watamwacha basi huenda akatimkia timu yoyote kwa hapa Tanzania, manake kiwango alichokionyesha ni kikubwa. Hayo ndo alikuwa maneno mafupi ya mchambuzi huyo. Yanga kumwacha kocha Nabi kwa wakati huu sio wakati sahihi, kwa sababu ni kocha ambaye ameshaijua timu na amekuwa na maelewano mazuri na wachezaji wa klabu hiyo. Kwenye swala la kumleta kocha mpya linakuwa ni swala gumu kuitengeneza chemistry nzuri na wachezaji. Kwa hiyo by the way, Yanga ni kitendo cha kumvumilia kocha, wamwachie kocha sajili, atimue wachezaji ambao hawahusiki kuendana na mfumo wake. Maanake ukimwangalia kama Tuisila Kisinda, kina Joyce Lomalisa, ni usajili wa kisiasa zaidi, sio usajili wa kiufundi kama ulivyokuwa usajili wa timu nyingine. Kwa hiyo Yanga ni wakati wa kuvumilia, na maendeleo katika swala la kimataifa ni swala la process, sio jambo rahisi kwamba unaamka unakula, unamaliza, unaenda chooni. Hapana, sio kitu kama hicho, ni jambo la maendeleo zaidi, ni swala la process. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa mawazo binafsi. Usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment.